Aweze kufariji familia ambazo zimepoteza wapendwa wao na vilevile alaze roho zao mahali pema. Mkulima mmoja kijijini Witeithie katika kaunti ya Kiambu alipigwa na butwaa pale mmoja ya kuku wake alipotaga yai kubwa zaidi lenye uzani wa gramu 120. Ajabu zaidi ni kwamba kuku huyo alichukua muda wa saa 3:30 kulitaga yai hilo na kisha baada ya kulitaga akazirai kwa zaidi ya saa 4 kabla ya kufufuka. Na kama vile Shadrack Miti anavyoarifu, mfugaji huyo ameshindwa kung'amua kilichofanyika na sasa amelazimika kumtia kuku huyo alama maalum ili kuyafuatilia maisha yake.
Michael Kibathi Muriu ni mkulima na mfugaji wa kuku wa kienyeji katika eneo la Witeithie katika kaunti ya Kiambu. Baada ya kuifanya shughuli kwa muda na kuwa nguzo ya uchumi wake, Michael ana tajriba na ufahamu mwingi kuhusu mienendo na maisha ya kuku.
Huu msimu wa Disemba nilikuwa na kuku kama 80. Jogoo nilikuwa nauza 2000, ingine ya mwera nilikuwa nauza kitu kama 1500.
Hata hivyo, mfugaji huyo ameshuhudia tukio la pekee alipompata mmoja wa kuku wake aking'ang'ana kutaga yai lenye uzito na umbo lisilo la kawaida.
Nikaenda nikaona hiyo kuku imelala hapo for about 1.5 hour. Nikapata hii mayai imetoka nusu hivi. Nikashindwa shida ni nini? Nikakaa hapo, ndio hiyo kuku ika take 3 hours hii mayai ikatoka.
Vituko havikuishia hapo. Baada ya kuku huyo kung'ang'ana kulitaga yai kwa saa 3, alizirai kwa saa 4 hadi kumfanya Michael Kibathi kushawishika kwamba kuku wake alikuwa ameaga dunia.
Hata nilikuwa nafikiria ni kukufa imekufa. Nilikuwa nataka kuichinja ndio isipotee. Lakini nikasema wacha kwanza niangalie nione ni nini. Kitu kama saa 2 hivi ikajisikia na nikaipea chakula na nikachukua hiyo mayai nikaiweka.
Ingawa ni jambo la kawaida kwa viumbe kama vile ng'ombe kuzaa ndama wenye maumbile ya kustaajabisha, nao binadamu wakiripotia kujifungua watoto wenye uzani mkubwa kuliko kawaida. Kwake Michael Kibathi, kuku wake kutaga yai hili ni tukio la aina yake litakalosalia kwenye kumbukumbu zake milele.
Hii mayai iko na 110 gram. Na normal hii mayai ya kawaida ya kienyeji inakuanga na 50 gram.
Kwa sasa mfugaji huyo amemtia kuku huyu chini ya uangalizi, ikiwemo kumweka alama mguuni ili kumtofautisha na wengine.
Hii mayai tunafaa tuihifadhi, tujue, na hiyo kuku tuitenge ikae kando na hizi zingine, ndiye tujue kama ni kuku inaweza kama hiyo mayai ikilalia inaweza toa vifaranga mbili ama tatu.
Michael anasema sawa na majirani walioingiwa na hofu na tukio hilo, hata naye pia angesumbuliwa kimawazo iwapo angeshuhudiwa mwenyewe kuku huyo akitaga kwa uchungu na mahangaiko.